Habari, karibu tena Caro's Kitchen. Natumai wote ni wazima, na leo bado tunaendelea kwenye video zetu za biashara, na leo nataka kuonyesha jinsi ya kutengeneza ice cream za tangawizi tamu sana. Na kama ni biashara, mimi nimetumia lita 2, nimepata ice cream 20. Kwa hiyo unaweza kuongeza. Utaweka maji yako safi kwenye moto, na baada ya kuweka maji yako utaweka sukari vile unavyopenda. Katika lita 2 nimetumia sukari robo. Kwa hiyo hakikisha uwe na vipimo, na nitaweka corn flour. Naomba niwaambie, ice cream zako ama barafu, ukitaka ziwe laini weka corn flour, inafanya barafu zako ziwe laini. Na nitaweka kijiko 1.5 cha maziwa kuleta rangi, kwa sababu tangawizi haina rangi. Kwa hiyo hakikisha umetumia maziwa kuweka rangi, na nitaweka tangawizi. Narudia tena, barafu zako ili ziwe laini, weka corn flour. Utaacha ichemke mpaka kama dakika 10 na utaacha ipoe. Na baada ya kupoa usichuje tangawizi, tunataka mteja aone machicha tangawizi na yampe testi mdomoni. Utaendelea na utachukua vikopo vyako, utaweka maji yako ya barafu. Kama mnavyoona rangi imekuja vizuri sana sana. Yaani kama ni biashara yako itakuwa unique na utauza kitu cha tofauti. Utaweka mijiti yako, hiyo mijiti inauzwa sokoni. Na baada ya kuweka kama hivyo, utaweka usiku mzima kwenye friji yako ama masaa 8. Na ikisha ganda kabisa, utaweka maji na utaweka vikopo vyako. Na sio lazima kutumia hivyo vikopo, unaweza tumia hata mfuko. Na kama utatumia mfuko, hakikisha umetumia mfuko mkubwa mkubwa ili uweze kupata faida, kwa sababu mimi nikitumia hivyo vikopo barafu moja nauza 300. Kwa hiyo kama unavyoona ni barafu ambazo zinalipa kabisa na zinaweza kukupa faida vizuri. Basi hizo ndo barafu zetu za tangawizi. Msisahau kuangalia barafu za maziwa. Bye bye.